Mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja. Ah, skari ya J. Sasa wife, mimi ndo naendelea na mambo yangu haya.
Naona.
Lakini kabla ya kutoka kuna vitu wago unanifanyia ujue.
Mwah.
Unaona sasa?
Umefurahi.
Safi.
Ah, poa.
Kaka, za asubuhi.
Salama, vipi?
Safi.
Leo wewe uelekei kazini?
Ah, mimi leo sijisikii kwenda job kaka.
Ah, okay. Mimi naelekea kazini kumalizia kazi ndio iache jana. Nafikiria nitarudi mida ya mchana mchana. Weka basi yale mazingira yetu vizuri mchana, au sio sister?
Okay, poa kaka, bye.
Poa.
Siku ya kufanya ni kweli miti yote huteleza. Niende kwa nani? Mbona kila mtu ananibeza?
Shemeji.
Shem vipi?
Safi, habari?
Salamu, uko poa?
Niko poa shemeji.
Niambie Shem.
Sasa shemeji, mimi nimekuja na shida.
Shida gani shemeji?
Mume wangu kaniambia kwa leo hana hela. Kwa hiyo kaniambia nije unikopeshe unga.
Yaani nikwambie ujie unga tu. Unasikia shemeji? Sio kwamba mimi sitaki kuwasaidia au sitaki kumkopesha mission. Ngoja nikuoneshe. Maana nikiongea kwa mdomo, ngoja niongee kwa vitendo. Unaona shemeji? Hizi karatasi zote ni madeni anayedaiwa mission mume wako.
Sawa shemeji. Najua unamdai mume wangu. Lakini wewe mwenyewe unajua hali yetu ya maisha jinsi ilivyo.
Hata kama shemeji aende anapunguza basi hata 500. Yaani ina tofauti na kutokulipa kabisa. Okay, anyway. Amekuagiza kiasi gani?
Kaniagiza unga robo.
Robo.
Ndiyo.
Mimi nakupatia kilo hii kwa sababu najua nikikupatia kilo robo lazima jioni utarudi hapa tena. Nakupatia kilo moja. Ila mwambie zingatie lengo.
Wananchi, maji ya Nyakageni. Wananchi, maji ya Nyakageni. Pata maji safi na salama Nyakageni water. Maji ya Nyakageni.
Kaka, naomba maji.
Ah, nikuletee maji? Ah, nakuja sasa hivi.
Waga natumia Steps Entertainment. Nikiwa naleta maji mimi, waga najitahidi kuta steps.
Kaka, naomba madumu matatu.
Naam. Ah, dum tatu eh? Sawa. Ngoja niweke hii baiskeli yangu vizuri nikupatie maji. Unajua waga tunapenda sana kukaa tunaongea ongea. Kwa hiyo usijali. Mbali na kuuza maji tunatoa na burudani pia.
Unaonekana mchangamfu sana.
Kiasi chake. Unajua lazima uwe mcheshi. Hizi biashara zinahitaji watu. Unaona kama hivi wewe hapa. Sema ngoja. Unajua
Mbona unatoka na jasho sana?
mama, hii kazi bana ni ngumu. Lazima uitumie nguvu.
Nakuona pole.
Unaona bana? Ya mama. Umeona? Hizi ndo burudani mojawapo eh. Hii yangu hapa. Unajua nikiwa kama sina baiskeli, lazima nunue kwa sababu nakosa buku 100 200.
Wewe ni mchangamfu.
Kawaida lazima niwe mchangamfu kwenye kazi zangu hizi za maji. Si unajua? Yeah. Hapa sawa.
Kazi inaniweka mjini. Muuza maji, muuza maji, ninalipa kodi kwa hii kazi. Muuza maji, muuza maji,
Shemeji.
Abe.
Kwani mission yuko wapi?
Yuko kwenye kazi zake.
Shemeji, mbona unamficha? Mission hajawahi kwenda kwenye maji akaacha kupita hapa. Nashangaa leo umekuja wewe. Na nashangaa unavyoniambia kwamba ameenda leo kwenye maji hajapita hapa.
Amna.
Mwambie hata kama namdai. Salamu haitii mimba. Wala mimi ningekuwa kwanza nataka kumdai sana, kumsumbua. Yaani pale ningekuwa natoka kwenye maji anakuta nimedema. Haya, shika unga huo.
Shemeji, mimi nashukuru.
Sawa. Umwambie mission and checking. Twende kwenye mambo yetu yale ya kao kidogo. Unajua masuala ya Simba na Yanga.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Hamna shida shemeji.
Haya basi baadaye.
Haya, karibu tena. Yaani sio kwamba roho hainiumi. Roho inaniuma sana. Ila sema tu na hapa bosi akija nisipofukuzwa kazi mimi huu mwaka.
Kaka, njoo mara moja.
Naam.
Una simu hapo?
Ah. Simu ni nani?
Naomba simu yako mara moja.
Nikupe simu eh? Unajua wewe ni bosi mkubwa. Bosi Amboka.
Mbona hii simu yako button ya sifuri haifanyi kazi? Kwa nini?
Ah, sawa. Hiyo simu yangu ina shida shida kidogo kwenye button kwa bonyeza kwa nguvu, ina shida shida kidogo.
Oh, 39 55. Hii hapa namba yangu.
Okay, sijafika. Ah, hii ya kwako eh?
Ya utani.
Mambo sio mabaya sasa hivi. Kumbe kuwa na mme raha.
Mbona kawaida?
Shoga yangu sasa hivi umebadilika kiukweli. Yaani umebadilika kweli kweli yani.
Mke wangu.
Karibu mume wangu. Vipi? Mbona peke yako? Basi umeacha wapi?
Baskeli nimeacha hapo nyuma tu hapo. Nyuma ya hiyo nyumba kubwa hapo. Tapitia nikienda kwenye kazi.
Sasa mimi ndo naondoka hivi.
Mbona unaondoka sasa hivi?
Kuna sehemu naenda tu hapo mara moja. Shoga yangu tarudi.
Basi sawa. Taonana.
Haina shida.
Haya poa. Vipi, mbona jicho la
Hebu njoo tuongelee ndani kwanza.
Wa vipi babu?
Sana.
Kama kaa.
Kama kaa.
Sema nini mission hajatokea hapa?
Leo hajapita hapa.
Kivipi?
Asa mimi sijui anapitaga hapa ila leo sijamuona.
Mbona kama unarusha babu? Au unanikataa kidesign au sio?
Sasa mimi sishakwambia hajapita hapa.
Unamtetea au sio?
Hayo umesema wewe sasa.
Mpigie simu.
Mimi simu yangu haina salio hapa.
Yeye unauza duka afu unakosa salio sasa.
Babu, mbona tunalazimishana? Nishakwambia hajapita hapa.
Wewe sikia, utakapomuona mwambie namtafuta. Au niende na hivi vidude hivi.
Chukua uone nikuitie mwizi hapa, uone kama uchomwi moto. Wewe jifanye muuni.
Yeye nataka uniambie mtaani kwangu au sio? Au nikuonyeshe action.
Mtaani kwako.
Sema fio nikuonyeshe babu, mbona kama hivyo? Afu we chambu tu mshamba. Unaletea zeshen mimi hapa mtaani kwangu. Utakapomuona mission, mwambie Lamso anamtafuta. Afu sasa mwambie mwanangu. Na kutoa mtaani kwangu hapa. Mchumba wewe.
Kaka utafute hela. Okay. Halo? Tayari nishakujua. Nishakufahamu tayari. Nakuletea, haina shida. Nakuletea sasa hivi maji. Nafanya kuyapitia tu hapo kisha nakuletea hapo nyumbani. Haya sawa. Sawa sawa sawa. Huyu tena nani? Ufala na ndai huyu. Halo? Hapana kaka, usifanye hivyo. Niko nakupambania, niko huku natafuta hela bro, nitakupigia. Bro, naomba usifanye hivyo, hebu nielewe basi. Nakupambania, niko nakutafutia pesa yako. Nitakupigia simu uje kuchukua pesa yako. Bro. Halo?
Maharage na bosi kwa kubeti huyu. Utasikia sina hela. Halo, halo bosi. Shikamoo. Hamna shida bosi. Nipo kazini. Nipo kazini. Sasa bosi. Hapa nimeangalia maharage na mchele vimeisha. Vimeisha vyote vimeisha. Haya, baadaye mchana tupige mahesabu. Mahesabu leo. Sina wasiwasi bosi, hamna shida, hamna shida. Sawa bosi. Haya bosi, hamna shida. Haya, nitakusubiri tupige mahesabu. Kwenye mahesabu hapo sasa ndo aliponichanganya. Na hela yote ipo kwa J Mishen. Hebu ngoja nimpigie Mission kwanza. Unakusumbua huo mkaa. Acha kufanya hivyo utaungua. Usiona mkaa ni mdogo.
Sasa bila kutengeneza wenzenu unawaka.
Mke wangu kwa kweli.
Lakini wewe mwenyewe nishakwambia. Nunua kagunia tuweke ndani, hautaki kuelewa. Haya, angalia matokeo ndo kama haya, unakula muhindi upande upande haujaiva.
Ni kweli. Hivi unajua kuna kitu najivunia.
Kipi hicho?
Najivunia kuwa na wewe.
Maneno yako nishazoea.
Unajua wewe mwanamke unanijali sana. Wewe ni tofauti na wanawake wengine. Mimi na hali ngumu ya kimaisha, lakini unanivumilia, unanishauri nifanye nini, na bado pia unanielekeza kutumia vitu vidogo ambavyo tulivyo navyo, hususan huo mkaa.
Usiwaze, hivi ni vitu vya kawaida.
Nasikia kama kuna mtu anagonga.
Vipi, niende nikafungue au naenda?
Wewe ndio shika hivi. Acha niende mwenyewe. Njomee anakuja.
Haya basi, ngoja nikuchomee.
Karibu. Naomba univumilie.
Wewe mbona kila siku ni kahawa mwanangu? Nivumilie, nivumilie ni wani games kwangu mimi nijichenge.
Nisikize bro. Wewe ni mwanaume kama mimi. Unajua kuna kukosa na kupata.
Oh, namsikia huyu pimbi.
Oya.
Sisi hapa hatujaja kuleta ngendembwe nyingi, yani hapo tumeijia mali na tujichenge kihivyo. Na tupangaje hapo ni? Kama iwezekani sebenza nini?
Hebu nisikilize. Nikizipata nitakupatia hizi pesa. Siko vizuri.
Wasikia kwanza dakika mwisho nikupange. Bi mkubwa hii nyumba hii hapa sawa. Kaniachia mimi. Niweke watu humu watu wala nifanye mambo yangu. Afu dakika mwisho unajua niletea sasa shida, mimi nakutoa humu nafugia hata kuku.
Bro. Mimi kesho jioni naweza nikakupatia pesa yako.
Kesho au sio?
Kesho jioni.
Tomorrow jioni. Leo nataka kumanya hapo hapo mwanangu. Yaani hata una basikeli yako mwanangu mimi ile pale. Sema baridi. Kula tano sasa mchumba.
Oya, changamka changamka mwanangu, na kesho urejea mazingira au sio mwanangu, tutembee.
Oa wewe, oa. Pigo gani hizo wazee?
Mbona kinyonge hivyo?
Mwenye nyumba anataka kodi yake.
Angalia mume wangu, ila mwenye nyumba akili zake kama haziko sawa.
Nimemwambia aje achukue kesho. Ikiwa sijui nitaipata wapi. Maana wamekuja wawili afu wanatumia ubabe sana. Imenilazimu niwaambie waje wachukue kesho au popote tutakapokutana atampatia.
Sasa umwambie hiyo kesho na uhakika.
Yote sababu ya umaskini mke wangu. Nimekubali tu kwa sababu wamekuja wawili afu wanatumia ubabe sana. Sijui itakuwaje siku ya kesho mke wangu.
Moto wenyewe hatuvuti na ushazima.
Hata hamu ya mwindi yenyewe imekatika hapa. Na moto shazi.
Ninalipa kodi kwa hekalu. Muuza maji, muuza maji, sigaidi wala nguvu wala nateseka. Muuza maji.
Halo. Nakuja hapo dakika 0 tu. Dogo usiwaze, nakuja sasa hivi hapo dukani tupige hesabu ili ukanunue. Okay. Biashara imeisha. Anaweza akawa na hela nyingi nipate hela kwenda na kubeti.
Oje, oje, wewe. Ona kama kutukimbia au sio?
Ah, oa hey.
Ona kutukimbia au sio?
Oa hey mwanangu.
Changalangala
Ona kutukimbia au sio?
Ah, sikia oa hey, mbona kama hivyo oa hey. Mbona kama hivyo mwanangu? Oa hey. Oa sikia bro.
Oa ni game siko tembea.
Oa hey, tulia mwanangu. Sikia mi.
Tulia nini? Tulia nini?
Oa hey.
Oa, mimi hela yako ninayo. Kwani
Vitu gani?
bro, oa, hey, oa, oa, sikia, oa.
Oya mzigo wangu unatoa
Oa mwanangu, mimi pesa yako ninayo mwanangu. Aya. Oa, mimi pesa yako nayo, unanikabakaba, unanipiga mijeki, maana yake nini sasa?
Ah, ni gay.
Sikwambia hela yako, baiskeli yangu iko wapi? Baiskeli yangu iko wapi?
Si hapo mwanangu.
Wewe mbona unafanya vitu kama hivyo?
Mwanangu chukua mzigo wako bana. Ah, samahani.
Ukinivunjia dumu, ukinivunjia dumu.
Oya oya eje.
Chukua mwanangu, chukua kistaarabu.
Tulia wewe, mimi hela yako ninayo. Sema unavyofanya hivyo sio fresh. Kiwana sio hivyo. Zingatia tano yako. Wewe unanikaba mimi kwa sababu 20,000.
Shika ngarangara basi, shika ngarangara, shika ngarangara.
Si mambo ya ajabu haya. Wewe unacheki watu kibao wanaangalia hii show. Ndio aje sasa. Huo sio wana. Hakuna wana wa namna hiyo. Na umezingua mwanangu. Mimi nishakwambia lako ninayo, unanikaba ili iweje? Vipi hapo?
Mama bwana, mimi wananidai 20,000.
Yaani 20,000 tu Jay.
Ah, ninayo tu nampa nika 20,000 tu hapa.
Subiri. Subiri.
Ah, nampa tu mimi hela yake.
Subiri, leta hela yako. Shika hela yako. Kaka, wewe ndo unayedai, huyu ndo anayedai.
Wewe kuhusu hiyo.
Basi tembeeni. Afu kisa pesa tu kidogo mnarusana.
Oya, zingatia hiyo.
Vaa viatu vyako tena. Jali, sawa jali. Vaa viatu tena. Sasa nikusaidie.
Hapana, hata usijali. Nilikuwa naenda tu hapo mtoni kuchukua maji mara moja kisha nipeleke.
Basi sijali.
Hilo halina shida. Ah, hamna tu dada, hata usijali. Wala hata usijali.
Jay.
Hamna shida.
Nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi, shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu, na ndo maana yananoga mapenzi, ni matamu mapenzi, mi moyo wangu ti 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 ti.
Nashukuru sana.
Vipi dogo?
Safi bosi, karibu.
Nimekuja ili tupige hesabu. Nipatie hicho kitabu. Doto,
Hapo.
hesabu ulioleta na ulivyoandika ni vitu viwili tofauti. Kuna nini kinaendelea hapa?
Kwani bosi umesahau ushakuja hapa zaidi ya mara tatu, unachukua hela lakini hauingizi mzigo.
Doto, hata kama nimekuja kuchukua pesa mara 10, lakini sio kwa pesa hii unayokuja kuniletea na hesabu hizi. Uje Mission ndo nani kwenye hichi kitabu?
Eh?
Hujanisikia?
Ni yule anayewaleteaga maji.
Doto, maji yake anayoleta hapa na ofisini kwangu vinahusiana nini?
Lakini
Ndo mwenye duka.
hapana bosi.
Nilipokuajiri nilikwambia mchota maji atakuwa anakuja kuchukua pesa hapa.
Hapana bosi.
Alikuwa anakuja kukopa hapa, ni vyake.
Bosi nisamee, amesema jioni analeta hii hela.
Shilingi ngapi?
100,000.
Hivi Doto, kwa mfumo huu wa biashara tutakaa tunapigishana kelele kila siku kwa kukopa kwa kukopa. Huyo J Mishen anakopa hapa. Yaani wewe nimekuajiri na kulipa shilingi ngapi? 100,000. Basi mshahara wako tutafidia humu kwenye haya madeni unaodaiwa.
Hapana bosi.
Tumemaliza.
Bosi, mimi nina shida kijijini hapa. Bosi, ataleta hiyo hela, naomba usinikate mshahara.
Sawa. Je, hiyo pesa kwenda kununua mzigo inatoka wapi?
Amesema jioni ataleta bosi.
Wewe umesemaje? Sina kuuliza, umesemaje? Umepiga simu ukiwa unaongea nini?
Nilikuwa nasema vitu vimeisha.
Vitu vimeisha. Unatumia meno gani kwenda kununua hivyo vitu kuleta dukani? Na kukata mshahara.
Huyu J Mishen ananiletea matatizo. Mimi mwenyewe na shida na hela hapa yani.
Vipi mama mtu?
Safi.
Mbona kinyonge?
Ah, kawaida.
Nasema nini? Mimi jana nimetokea hapa. Ile nakuta hamna kitu, yani ile haupo, si unajua?
Mimi mbona nipo.
Sikukuona, sema sio kesi, tuachane nayo. Vipi sasa ile issue yetu?
Vipi kwanza ule mzigo umeleta au bado unazingua?
Sema nini, mzigo nimekuja nao.
Ah, nipatie.
Au sio? Sema sio kesi. Kwa vipi sasa mazingira yetu yale nini?
Ah, fuata tu yale maelekezo niliyokuambia, uache pombe, sigara na uhuni na bangi.
Sema baridi.
Sawa, fanya hivyo kwa hiyo.
Kwa ndo unaenda.
Eh, ndo naenda.
Poa. Sema fresh, sio kesi, mimi mtoto wa kiume, lazima ni force.
Tina, leo nikuta jana Tina. Sina hata hamu mwenzio.
Yapi tena?
Si yule dada tunayecheza naye vikoba. Yaani tumeshikana, tumetiana aibu. Hey, sina hata hamu naye.
Kisa
Si zile hela nilikula au umesahau?
ila na wewe
Ila mwenye shoga yangu sina show mbaya. Nimempelekea, tumetiana aibu.
Nuli huyo.
Ila shoga yangu kuna kitu kimenikaa hapa.
Kipi hicho?
Nashindwa hata nikwambie nini shoga yangu.
Odi.
Karibu mume wangu. Karibu.
Asante.
Mbona hivyo tena?
Bao hapa ni. Wafela kwa damu kibao. Sema nini mwanangu, mimi na kipengele afu mafela imekaa ovyo ovyo mwanangu unajua.
Kipengele gani mwanangu?
Sikia sana kupangilia. Mimi jana mwanangu yani ndio kwa mama mtu, si unajua? Yaani kimenikata kabisa, ni hata vibe sina. Mimi nitokea pale mama mtu anaanza kunipangilia kwamba niache widi, niache usela, mabangi yote ni ile matukio yote nimeachane nayo. Ndio maana leo nimevaa suruali, hataki nivae pensi.
Oh mwanangu, mimi kupata fresh au sio? Ila unakuelekea mwanangu ndo unaelekea kufeli. Yaani itikeli hizo unazoleta hapa ndo unaelekea kufeli. Wewe mwanamke anakumilikiaje mwanangu? Afu dakika za mwisho mtoto wa kike mwenyewe mmoja sio aoni masela kibao. Tunakukubali afu dakika ya mwisho kisa mtoto mmoja yani tukatae masela. Hiyo inaeleweka mwanangu.
Yaani sio kwamba nawapiga chini mwanangu. Wewe hata sijaingia humo ndani mwanangu. Hata yenyewe nimekuona hapa siamini kwa sababu ndo wewe ndo damu damu yani wewe upo kushoto mimi kulia, si unajua ile nganga nganga mwanangu.
Sema nini mwanangu, dakika za mwisho unaweza ukawa unakula kitu lakini bimdashi aelewe yani hivyo.
Yaani kama vile umeongea kitu babu hapo unajua damu yangu. Yaani kama umeongea bonge la kitu. Ah, kuna nikini nakuwa naingia maskani na kula vitu vyangu. Natafuna mazaga afu kwa mama mtu. Nikienda kwa mama mtu pale nampangilia fresh na ashtuki.
Hivyo mwanangu, vya kuchanganya ni vingi.
Ile kwa hapo kuna hapa mimi nitafuta vile vya kutafuna, si unajua?
Wewe mwanangu, kama hivyo mwanangu.
Wasema mimi leo siingie.
Pamoja mwanangu, au sio?
Wasalimie wadau huko.
Haina noma, mimi hata mchini da.
Madini, madini. Timu moja tu unakosa milioni 5. Laki 5 yangu tayari ishaliwa na kifilisi.
Oh, kuna issue gani? Bosi, shida nini?
Kimya bwana Doto, ndio nilichokuletea mjini hichi. Na kuuliza ndicho kilichokuleta mjini kufanya kazi. Toka hapa pumbavu.
Umeatimba blaza.
Kimya na wewe. Yanakuhusu.
Boss.
Naam.
Tayari.
Tayari. Oh, okay, sawa.
Hapa kila kitu kiko buruda.
Oh.
Hizi zote za kwangu?
Yeah.
Ah, dada, hebu kuwa serious bwana.
Nimekupa ndio za kwako.
Wiki iliyopita ulinipa 20,000. Majuzi kati 30,000. Na leo tena 30,000.
Wala sijali, ni yako hiyo nimekupa.
Basi nashukuru sana.
Okay.
Unajua wakipatikana watu kama wewe, tunaweza tukafika mbali sana kimaendeleo duniani.
Sawa.
Nashukuru sana.
Okay, poa.
Nashukuru.
Je, subiri kwanza.
Na?
Njoo. Njoo. Mimi nakutaka Je.
Hivi unajua mimi nampenda sana mke wangu. Na siko tayari kwenye hili. Na kama unanijaribu, tafuta jaribio lingine. Kwa hili tutavunjiana heshima. Tafadhali.
Kwa hiyo nafikiria yote naofanya, nafanya bure bure tu.
Haiwezekani, mimi ndo mume wa mtu sasa. Mbona unaforce vitu?
Je.
Sikwambia mimi ni mume wa mtu, haiwezekani.
Je. Mimi nakuhitaji. Nakupenda Je.
Siko tayari kwenye hili. Nampenda sana mke wangu.
Je.
Hebu jaribu unielewe basi.
Je. Najua una mke. Sawa? Una watoto najua. Ila mimi ukinikubalia.
Hebu tuheshimiane bana.
Je.
Niachie, sitaki. Hivyo nini?
Mbona kwa hivyo lakini?
Sikukatalia, sitaki mimi mambo hayo.
Sawa.
Fungua mlango nitoke.
Yaani je, haki ya Mungu usiponikubalia na kutia mwizi wallahi na kwa pia. Je, please nakuomba weka kwanza madumu chini. Je, shida nini? Nani funga. Oh, kaka. Kaka karibu.
Sister, shida nini?
Be. Hamna.
Kama uwanja wa vita. Mchota maji ametoka na jazba, wewe haueleweki, shida nini?
Hamna kitu kaka.
Shida lazima iwepo, hamna nini, yule anatokaje na hasira?
Kaka, wewe si muuza maji tu, labda amevuruga na mambo yake bwana kaka.
Rafiki yangu, unajua Lamso jana alikuja akaniletea hela. Mwenzangu hata sikuamini maana
Na ukapokea?
nilipokea maana nina shida shida zangu na mimi, si unajua tena.
Haya. Sasa shoga yangu, si umkubalie tu yaishe.
Akibadilisha ile tabia yake mimi nitampenda. Yule shida ya bangi na sigara, si unajua rafiki yangu.
Haya, yangu macho tu hapa.
Vipi kwa nyumbani? Naendeleaje nyinyi? Kaka naye huyo anapiga. Jamani. Alo kaka. Salama za huko? Si hatujambo, sijui nyie huko. Jamani kaka, mbona unachelewa kunipa taarifa za hivyo? Pole. Vipi lakini aishapata matibabu? Basi taarifa za hivyo unawahi kunipa. Njoo hapa nyumbani na 20,000 tugawane. Aya, njoo nyumbani. Aya. Sasa kuna mtu atakuja hapa, mimi ngoja nikalale.
Haya, ila samahani, kwani yule alikupigia simu ni nani anakupa taarifa za hospitali?
Huyu ni kaka yangu ananiambia kwamba wifi yangu anaumwa.
Haya.
Sasa mimi ngoja nikalale, akija usiniite. Mwambie tu niko ndani, utakuja uchukue hela.
Haya.
Aya.
Mke wangu. Wewe umekaa huku? Tena.
Maana nimeona ndani hata sipaelewi.
Hapo kivipi?
Joto.
Okay, habari gani?
Sina mshukuru Mungu, sijui za huko utokako.
Niko poa. Vipi? Umekula?
Ndiyo, mi nimekula.
Umekula nini?
Nimekula ugali na matembele chukuchuku.
Mke wangu. Ugali na matembele chukuchuku. Unajua mimi nikiliona hili naumia sana. Inanipelekea ninavyowaona wanawake wengine huko mtaani. Wanapendeza, wanavaa mavitu, wanang'ang'aa. Kwa kawaida inanipain kwa sababu wewe huvipati hivyo vitu. Najikuta tu ni mtu ambaye ninaumia kila ninapowaona wale watu wako vile. Angalia. Nahisi kama nakutesa katika haya maisha.
Nimekusikia yote uliyosema. Sikiliza mume wangu. Mi kwako sijafata pesa, sijafata mavazi, nimekufata wewe. Kwa hiyo unavyokuwa unaongea maneno ya namna hiyo, unakuwa unaniweka katika wakati mgumu.
Okay. Mke wangu, katika mizunguko yangu leo mimi nimepata shilingi 10,000. Na kwa kuwa tumepata shilingi 10,000, nilikuwa naomba na sisi leo tupike chakula kizuri. Tule na sisi, yani kikubwa tuonekane na sisi tumekula kitu kizuri. Yeah.
Unajua unanifurahisha
Kwani?
kwa sababu unaposema umepata 10,000 tule chakula kizuri, kwanza mimi nisharidhika na hali tulionayo, alafu sijapata chakula mimi, nielewe. Hivi unaonaje hiyo 10,000 labda ungesema tununue hata sado la Mwanza tukaweka ndani, au ukanipa nikafungua hata genge pale nikawa nakaanga miogo.
Hivi unajua wewe mke wangu genius sana.
Ndiyo
Unajua nini? Nikikaa peke yangu natamani nawe masaa yote.
kweli,
Ya, lakini nakumbuka tutakula nini endapo nitakaa. Sema nakupenda sana.
nakupenda pia.
Hapo ndo unanichanganyaga ujue. Okay, sawa. Vipi, uliniachia na mimi hata kidogo?
Naachaje kwa mfano?
Kweli? Sawa. Mimi naomba leo nitumie hapa hapa kaniletee.
Usiwaze,
Sawa mke wangu.
leta nikaiweke, au unasemaje?
Aya hapa. Nakubali kwa hilo.
Basi ngoja nikakuletea.
Anza na maji kisha ufuate na vitu vingine.
Usiwaze.
Sawa. Peace ya J Mishen. Kuna muda najihisi kama nime. Kuna muda nahisi kama na mikosi. Maji hayanilipi kwa sasa. Watu wengi wananikopa. Nawezaje kuihudumia familia?
Haya maisha mpaka lini? E Mungu nisaidie kijana wako.
Mganga, kama nilivyokuambia, swala langu lile ambalo nilikuambia, yani nataka ule mwanamke wa Jay apotee kabisa kwenye hii dunia, maana Jay analinga sana kwa sababu ya huyo mwanamke wake. Nahitaji umpoteze, yaani apotee kabisa katika hii dunia, na kazi yangu ikienda sawa utafurahi.
Unataka tumpoteze?
Ndio,
Unataka tumpoteze?
ndio,
Unaiona hii dawa?
ndio, ndio,
Unaiona hii dawa? Hii dawa inaitwa Mvako Kisekeseke.
ndio,
Hii dawa naiamini sana.
ndio,
Kwa mambo unayotaka kuyafanya, hapo umepata Mvako Kisekeseke. Masharti ya hii dawa, usimpe mtu ambaye hujazamiria kumfanyia hicho kitendo.
ndio.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Shika hii dawa, Mvako Kisekeseke.
Sawa mganga, chukua hichi kiasi.
Hakikisha unapoenda usiangalie nyuma.
Mganga. Sawa mganga, asante.
Ah, ndo mabosi. Ah, vipi? Kama
Mbona leo umekuja unabashasha wakati unakujaga kinyonge sana ndugu yangu, vipi?
hamna mwanangu, ila si unajua.
Niambie ndugu yangu.
Wife alikuja hapa.
Alikuja.
Ya, mimi ndo nilimwagiza. Na ulimpatia kilo badala ya robo.
Yeah.
Okay, sasa leo mwanangu mimi nakuja kupunguza deni.
Ah, we. Wow, umebeti ni?
Hamna bana, mazingira yalitokea jana yale bana da. Mimi kwangu alikuwa vizuri kidogo na nikaona da niende kwa mshikaji wangu huyu nikapunguze deni.
Ah, hapo mwanangu ndo umefanya kitu cha maana sana.
Unaona bana hapa.
Mwenyewe hapa toka asubuhi nimepigwa dolo. Kwa hiyo ndio itakuwa kama ya kwanza.
Bana mimi na kiteni hicho.
Ah, poa mwanangu. Hapa safi, nashukuru mwanangu.
Sasa ungechukua daftari ukawa unapunguza punguza.
Ah, wewe usiwaze. Sema uende una nani hivyo hivyo mara moja moja. Kwamba mimi na kuna nini? Na kuandika, si kuandika hapa kuna deni.
Da, sema hapo penyewe fresh unajua. Nilipata kifu 20 nikaona tu nije nikuzime kwanza na hicho kiteni ili mazingira mengine endelee kuwa poa.
Ah.
Si unajua maisha yanaendelea.
Nijia tabu 15 basi.
Ah, wewe shemeji yako ule jao wewe. Wewe jamaa wewe.
Ah, basi hicho kitendo ulichobaki nacho basi nunua unga.
Ah ah. Hii na mambo mengine ya kufanya, si unajua kule maskani itabidi tubadilishe hata mlo nini.
Ah, basi chukua sasa mchele, leta hiyo tena sasa.
Ah ah. Wewe zingatia engo tu bwana. Hizo zingine nitakuletea hata siku nyingine.
Ah. Au ushanunua huko vitu vi tambi tambi huko.
Hapana. Ila tu zingatia hilo afu baadaye mambo yakaa hivi tena naweza nikakuletea mzigo mwingine.
Basi haina noma ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu.
Tuko pamoja.
Mimi nakubali.
Sema msalimie sana na shemu ndugu yangu.
Au sio?
Eh.
Mbona kwa shemeji hapo unatoa salamu ya kukaza?
Anasema si unajua Jumapili sifanyagi kazi. Nitakuja.
Home. Basi baridi.
Poa. Ah, Mr. J Mission.
Jamaa au ameenda kwa mshangazi wake, umempa hela. Mbona imekuwa ghafla? Teni je, hajawahi kunipa teni. Eti anapunguza deni. Oh, ni feki. Uje huyu asingekuwa hii ni yenyewe. Msega amepata hela. Huyu mission amepata hela. Sasa hapa nitamsubiri baadaye kwenye kahawa. Lazima nimnate. Nitamnata sana. Hapa safi hapa. Kwenye 100,000 baki 90,000. Ila hapo naenda kushangaa tena jioni kinakuja. Oh, naomba kilo 2. Leo nitamkataa, leo sana hela. Lazima nimkazie leo.
Mambo.
Safi sister, karibu.
Asante, vipi?
Safi, karibu.
Mishe.
Mishe good, tunamshukuru Mungu kama unavyoona tunapambana. Kweli tuna.
Kweli unapambana, maana duka mpaka limeisha, kweli unapambana.
Ndio hiyo sister.
Okay, vipi? Mbona ulikuwa unagombana na brother mnapigizana kelele, shida ni?
Bosi. Bosi kweli tulikuwa dogo vipi karibu? Mandazi mawili. Samahani sister kidogo.
Hamna shida, dogo mambo. Maraba.
Niambie sister.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza mlikuwa mnapigizana nini kelele na brother?
Hamna, yashaisha, tushamaliza kwa kweli.
Ni kama sijakosea mlikuwa mnapigizana kelele kuhusu yule dogo ambaye ananileteaga maji yule. Yule mkaka yule anaitwa nani? Jay.
Ni kweli tulikuwa tunabishana kwa sababu ya J Mission, lakini tushamaliza. Yaani tuliongea na teacher na nani pale bosi tukayamaliza. Sasa hivi ni safi tu.
Unamdai eh?
Ni kweli namdai.
Kumbe sijakosea. Unamdai.
Namdai kweli.
Unamdai shilingi ngapi?
J Mission. J Mission namdai 90,000.
Sasa wewe mpaka nafikia hatua unamdai mtu shilingi 90,000, hela zote hizi.
Karibu. Sabuni ya unga, sabuni gani? Hii. Hii. Ya shilingi ngapi? Hii hapa.
Dada mambo. Mpaka unafikia mtu unamdai shilingi 90,000, unafikiria nini?
Hamna, ni
Hapa mjini ulikuja na ndugu?
hapana, ndio hivyo tu, mtu anakuja na shida, unamkopesha, anasema kesho analeta, alafu aleti.
Kwa sababu ni rafiki yako. Wewe hujui kwamba kule kijijini kwenu ulipotoka una familia ambayo inakutegemea, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wadogo zako wanahitaji waende shule, lakini unafanya upumbavu, unachukua hela unakopesha. Wewe unategemeaje mshahara wako utalipwaje sasa? Acha upumbavu wewe mtoto wa kiume. Mjini huku umekuja kupambana na kulipa hii hela, lakini siku nyingine usirudie. Shika. Chukua hela. Hiyo ni shilingi 90,000. Nimemlipia, na akija umwambie hivi, aniletee maji nyumbani.
Umemlipia J Mission?
Nimemlipia, ila siku nyingine usirudie. Tambua kwamba una familia inakutegemea, sawa?
Asante sana sisi.
Ole wako tena urudie siku nyingine.
Haya sister.
Kaka vipi?
Safi, habari yako?
Niko poa.
Dawa zinaenda kwa wakati. Lakini dada, unajua kuna wakati sikuelewi.
Kwa hiyo kaka, huwa unanichunguza mambo yangu.
No. Sipendi kukufuatilia dada yangu, lakini kuna kitu lazima uwalinde na wengine. Hali yako mwenyewe unaijua, sawa, na sio nzuri, na ulivyo, kila mwanaume akikuona lazima avutiwe na wewe, lakini hawa vijana wadogo wadogo achana nao. Yaani huwa siwaelewi elewi, yaani nikiondoka ndo sijui ya kwa nyumba ya vijana. Labda tuanzie hapo.
Alafu mimi na wewe tunatoka tunaenda kazini. Wewe unaenda kazini na mimi naenda kazini. Hao wanaume nawaingiza saa ngapi?
Sina maana hiyo dada yangu. Unajua nakupenda sana hadi naogopa kukupoteza mapema, kwa sababu hospitali wamekataa kuendelea kufanya ngono nzembe. Utumie dawa kwa wakati, utumie wakati mwingi kupumzika, ule vizuri. Sasa ninapoona watu wanakuja wanatoka wanatoka, lazima nianze kupata wasiwasi na afya yako.
Hivi kaka, unajua maumivu unayopitia? Unajua maumivu unayopitia? Na chanzo cha hayo yote unajua. Unadhani baba yangu mimi asingepita nje na kwenda kwa mwanamke mwingine na kumwacha mama yangu ndani akiwa mjamzito? Unadhani hayo yote angenikuta mimi?
Okay dada yangu, mimi nilikuwa sina lengo hilo, sawa, ila tu nikutaka kumuona dada yangu akiwa na afya nzuri, anaendelea kupendeza. Tupige kazi, sawa.
Sawa. Je, karibu. Wow. Nimekumiss baby. Je, shida nini?
Tunakumbatiana vitu gani sasa?
Kwani shida nini? Hapa unamwogopa nani? Hapa ni kwangu. Hapa ndani unamwogopa nani je? Shida nini baby? Sijali.
Shida ni kushikana shikana basi. Tuelewane basi.
Je,
Nimekuja kwa lengo lile unalolihitaji kila siku kwangu.
kweli? Je, uko serious? Rudia, naomba nini? Sije kusikia, rudia. Unasema? Kweli? Ah. Basi poa, basi tuende ndani basi baby.
Ni kwa masharti lakini.
Ah, masharti gani tena je? Okay, poa, niambie hayo masharti. Nitakusikiliza.
Hebu tusishikane basi. Na shida na milioni 3.
Eh? Shida ni milioni 3 tu. Milioni 3. Basi mimi nakupa milioni 4.
Eh?
Sawa baby.
Sawa.
Okay. Shida nini? Wewe shida yako si pesa? Eh?
Na shida na pesa.
Sawa. Kumi sana baby.
Lakini tusishikane shikane sana basi.
Shida yako ni je?
Tufanye kinachowezekana.
Tunafanya. Nakupa pesa na mimi unanipa penzi, sawa? Basi sawa. Naomba unibusu kwanza kabla sijaenda kuleta pesa.
Hapana, sio maelewano.
Si unataka pesa?
Hela nataka lakini sio maelewano.
Maelewano yetu ndio hiyo, ni boss kwanza ndio niende ndani kuletea pesa.
Wewe kalete pesa bana.
Basi sawa, kama hutaki niache, sikupi pesa.
Baba sawa.
Siku ya kufanya ni kweli miti yote
Busu.
Aniachie sasa nakubusu.
Ni busu basi. Please.
shida nimeumbiwa mimi,
Wow. Thank you baby.
Kalete hela.
Okay, ngoja nikakulete
shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Acha nibebe begi la mabomu nikafie mbele, kama nikifa
pesa hiyo. Subiri kwanza. Je, una hakika nikikupa pesa utanitimizia haja yangu?
Ndio.
Kweli?
Unaamini hapo?
Nakuamini? Okay, yeah. Hii ni milioni 4. Thibitisha.
shida nimeumbiwa mimi, giza njia yangu mimi, shida
Iko sawa?
Sawa.
Okay baby. Sawa. Naweza tukaenda.
Ngoja kwanza.
begi la mabomu nikafie mbele, kama nikifa ndo utapona, nikafie mbele. Acha ninywe sumu nikafie mbele.
Sasa niko nakuomba kitu kimoja.
Kitu gani?
Naomba nikamalize kwanza swala langu alafu nitarudi pia na kwako.
Wa? Naijua hiyo. Baba. Mambo yasiwe mengi. Kwanza naomba pesa. Twende ndani tukamalize ndo urudi uendelee na mambo yako.
Ina maana hauniamini hata kidogo.
Naomba pesa zangu. Yaani nikupe milioni 4 uende ndo urudi. Hiyo nani kasema? Twende ndani.
Kwa hiyo huniamini hata kidogo yani.
Siku ya kufanya ni kweli miti yote uteleza,
Jay, please.
Hebu nisaidie, mimi na matatizo ujue.
Twende tukamalize ndo tuende. Simama.
mtananibeza.
Simama twende.
Unafanya nini wewe? Nisaidie kwanza mimi na matatizo.
Sawa, njoo kwanza twende.
Nimeumbiwa mimi,
Angalia unachokifanya.
Njoo.
giza ndo njia yangu mimi, shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Acha nibebe begi la mabomu nikafie mbele, kama nikifa ndo utapona, nikafie mbele. Acha.
Odi. Karibu.
Rudi hapa.
Karibu. Karibu kijana. Pita ndani.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Sawa.
Ngoja nikuletee kiti.
Hapana, hapana. Tunakaa tu hapa sasa.
Ah. Wewe si mgeni wangu?
Sawa.
Tulia basi. Nakusikiliza kijana.
Ni kweli. Nilikuwa namuuzia yule dada, nilikuwa namuuzia maji.
Unamaanisha Aisha?
Aisha huyo huyo.
Ana zaidi ya wiki 2 ameelekea nchini Zambia. Kuna lingine nikusaidie kijana?
Ameenda wapi?
Ameelekea Zambia.
Shati tayari.
Kuna shida? Naweza nikakusikiliza mwenyewe hapa. Ulikuwa unamdai?
Hapana, natamani kujua. Hivi ni kweli dada yako alikuwa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi?
Dada yangu mimi ni kaka yake. Sawa? Jambo lake jambo langu. Ni lazima nifahamu kwamba dada yangu ni mwathirika, na ndio maana unaona najitahidi kufanya huduma zote ili aendelee kupendeza.
Umesema ni mwathirika?
Ndiyo.
Aha, nimekwisha tayari.
Shida ni nini sasa hapo kijana? Zungumza nikusaidie mawazo.
Bro, inatosha.
Kijana, kijana.
Siku ya kufanya ni kweli miti yote huteleza. Niende kwa nani? Ona kila mtu ananibeza. Shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Acha nibebe begi la mabomu nikafie mbele, kama nikifa ndo utapona, nikafie mbele. Acha ninywe sumu nikafie mbele. Hey, kama nikifa ndo utapona. Muuza maji ndo kazi inayoniweka mjini. Muuza